Eneo lote la Afrika Mashariki imetimia saa 12 kamili asubuhi, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumanne ya Septemba 30 mwaka 2025. Mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, na karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba amani Mashariki ya Kati iko karibuni kupatikana alipowasilisha mpango mpya wa kumaliza vita vya Gaza mbele ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.
So today is a historic day for peace, and Prime Minister Netanyahu, and most importantly, we discussed how to end the war in Gaza.
Rais wa Madagaskar atangaza kuvunja serikali yake baada ya siku kadhaa za maandamano yanayoongozwa na vijana nchini humo. Na leo ni siku ya mwisho ya mkataba ukuaji na fursa kwa Afrika maarufu kama AGOA. La kujiuliza, nini hatima ya kibiashara kwa nchi hizi zaidi ya 30 barani Afrika na Marekani?
Kutakuwa na changamoto kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanauza bidhaa kupitia mkataba huu, maana walikuwa hawatozi ushuru wa forodha.
Tutaziangazia taarifa hizi kwa kina muda mfupi ujao baada ya mwenzangu Sarafina Robi akiwa Nairobi hapa anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Sarafina, karibu.
Naam, shukran sana Skola. Tukianza moja kwa moja, msikilizaji, ni kuwa rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mpango mpya wenye lengo la kumaliza vita Gaza, mpango ambao unatazamia jukumu la mamlaka ya Palestina inayoongoza Gaza wakati ambapo itakamilisha mageuzi ambayo bado hayajabainishwa. Mamlaka yenyewe imekubali mpango huo na kuahidi mageuzi, ikiwa ni pamoja na uchaguzi katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya vita kumalizika na kuundwa kwa serikali ya kisasa inayozingatia demokrasia na isiyo ya kijeshi. Mataifa manane ya Kiarabu na Kiislamu kwa pamoja yamekaribisha pendekezo hilo, yakiwemo Uingereza, Ufaransa, Italia na Umoja wa Ulaya. Lakini kundi moja la wanamgambo linaloendesha harakati zake Gaza la Palestinian Islamic Jihad limeuita mpango huo kuwa kichocheo cha kuendeleza uchokozi dhidi ya watu wa Palestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema anaunga mkono mpango huo, huku wote wawili wakiwa na Rais Trump wakisema Hamas lazima pia ifanye hivyo, la sivyo Israel itaendeleza mashambulizi yake.
So today is a historic day for peace, and Prime Minister Netanyahu and I have just concluded an important meeting on many vital issues, and most importantly, we discussed how to end war in Gaza, but it's just a part of the
Leo ni siku ya kihistoria ya amani na Waziri Mkuu Netanyahu na mimi tumekamilisha mkutano muhimu unaoangazia mambo kadhaa, na muhimu sana tunajadili jinsi ya kumaliza vita Gaza, ila ni sehemu kidogo tu ya mpango mkubwa ambao ni amani katika Mashariki ya Kati.
picture, which is peace in the Middle East.
Naam, kwingineko ni kuwa YouTube imekubali kumlipa Rais Trump zaidi ya dola milioni 28 na 4 ili kutatua kesi ya kusimamishwa kwa akaunti yake kufuatia shambulio la mwaka wa 2021 katika ikulu ya Marekani. Tovuti ya video ilikuwa miongoni mwa majukwaa kadhaa ambayo yalisimamisha akaunti ya Rais Trump wakati huo kutokana na wasiwasi kwamba anaweza kuchochea vurugu zaidi kufuatia kushindwa kwake na Joe Biden. Trump alishtumu majukwaa kwa kumdhibiti kinyume cha sheria na mitazamo ya kihafidhina. Mapema mwaka huu Meta na X pia walikubali kufikia suluhu na Rais Trump. Zaidi ya hayo ni kwamba mwanaume mmoja raia wa Nigeria ambaye alifurushwa kutoka Marekani hadi Ghana ameiambia BBC kuwa yeye pamoja na watu wengine sita walisafirishwa kwa siri hadi nchini Togo na mamlaka ya Ghana. Zaidi na Esther Lwambano.
Mwanaume huyo alisema walikuwa wameambiwa wangehamishwa kutoka kambi ya mafunzo ya kijeshi hadi mahali pazuri pa kuishi, lakini badala yake walitelekezwa katika mpaka wa Ghana na Togo bila hati. Tangu wakati huo wamekwama katika hoteli moja nchini Togo. Sera ya serikali ya Marekani ya uhamishaji kwenye nchi zingine imekabiliwa na ukosoaji, huku nchi kadhaa zikipinga mkakati huo.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la utamaduni yani UNESCO limezindua jumba la makumbusho la mtandaoni linaloonyesha mamia ya vitu vilivyoporwa. Lilisema linatumai kuwa jumba hilo la makumbusho litahamasisha watu kuhusu ulanguzi haramu wa mali ya kitamaduni, ila lengo ni kwamba vitu hivyo vitapatikana. Jukwaa hilo linatumia 3D na mfumo uhalisia kuunda upya vitu vya kitamaduni vilivyoibiwa. Takriban vitu 250 vilivyoibiwa vinaonyeshwa, ikiwa ni pamoja na kinyago cha kitamaduni kutoka Zambia na kishaufu cha kale kutoka Syria. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na mwenzangu huyo Sarafina Robi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini DRC tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Tanzania, Bomba FM kule nyanda za juu kusini mwa taifa hilo, CGFM Tabora na Redio Kwizera Ngara. Uganda, Redio Kitara na Redio Paidha. Kenya, Nyota FM, Pamoja FM na Mwanedu FM. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia, msikilizaji, yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wametangaza mpango mpya wa amani kwa ukanda wa Gaza na kutoa onyo kali kwa kundi la Hamas zikitaka likubali mpango huo. Mpango huo umependekeza kusitishwa kwa operesheni za kijeshi mara moja, huku Hamas ikitakiwa kuachilia mateka 20 raia wa Israel walio hai pamoja na miili ya mateka zaidi ya 20 wanaoaminika kwamba wamefariki. Yote haya yatimizwe ndani ya saa 72. Zaidi na Martha Saranga.
So today is a historic day for peace, and Prime Minister Netanyahu and I have just concluded an important meeting on many vital issues, and most importantly, we discussed how to end the war in Gaza, but it's just a part of the bigger picture, which is peace in the Middle East.
Ni Rais wa Marekani Donald Trump mbele ya mkutano wa waandishi wa habari katika ikulu ya White House akieleza mpango huu ni wa kihistoria kwa ajili ya amani, lakini akaonya kuwa iwapo Hamas itakataa au haitatekeleza mpango huo, basi Marekani itaiunga mkono Israel kumaliza kazi ya kulitokomeza tishio la Hamas. Kwa upande wake, Israel itawaachilia mamia wa Palestina walioko kizuizini. Kwa mujibu wa chanzo kimoja cha Palestina kilicho karibu na mazungumzo ya usitishaji mapigano, kimeiambia BBC kuwa viongozi wa Hamas tayari wamekabidhiwa mapendekezo ya White House yenye vipengele takriban 20. Miongoni mwa masharti yaliyowekwa ni kwamba Hamas haitaruhusiwa kuwa na nafasi yoyote ya kuongoza Gaza, na pia kuna nafasi iliyowekwa wazi ya kutambua hatimaye taifa huru la Palestina. Naye waziri mkuu wa Israel Netanyahu amesema Israel iko tayari kukamilisha operesheni zake iwapo Hamas haitakubali mpango huo au kushindwa kufuata.
I believe that today we're taking a critical step towards both ending the war in Gaza and setting the stage for dramatically advancing peace in the Middle East, and I think beyond the Middle East, and very important Muslim countries.
Ninaamini kwamba leo tunachukua hatua muhimu kuelekea kumaliza vita Gaza na kuandaa jukwaa la kuendeleza mbele kwa nguvu amani Mashariki ya Kati na zaidi ya hapo katika mataifa yote.
I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims.
Mpango ambao unafikia malengo yetu ya kivita. Lengo letu ni kuwarudisha nyumbani wananchi wetu wote wa Israel wanaoshikiliwa mateka.
It will bring back all our hostages.
Mamlaka ya Palestina ambayo inaendesha shughuli mbalimbali katika ukingo wa magharibi unaodhibitiwa na Israel imeelezea juhudi za rais wa Marekani kuwa za dhati na zenye nia ya kweli. Kupitia taarifa ya shirika lao la habari la Wafa, mamlaka hiyo imesema inarejelea dhamira yake ya kushirikiana na Marekani, mataifa ya ukanda na washirika wengine ili kukomesha vita Gaza, kuhakikisha misaada ya kibinadamu inafikishwa ipasavyo na kuruhusu kuachiliwa kwa mateka na wafungwa.
Ni taarifa yake Martha Saranga. Rais wa Madagaskar amesema kwamba atavunja serikali yake baada ya siku kadhaa za maandamano yanayoongozwa na vijana kupinga ukosefu wa maji na umeme, hali ambayo imedumu kwa muda mrefu. Taarifa zaidi inawasilishwa na Halima Nyanza.
Katika hotuba yake aliyoitoa kupitia televisheni ya taifa ya nchi hiyo, Rais Andry Rajoelina amekiri na kuomba radhi kwa kile alichokisema kama baadhi ya watumishi wa serikali hawakutekeleza majukumu waliopewa. Tangu wiki iliyopita, Madagaskar imeshuhudia maandamano yaliyoongozwa na vijana katika miji mbalimbali ya nchi hiyo kwa kauli mbiu ya maisha bila kuteseka. Kwa upande wake, mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa amelaani kile alichodai matumizi ya nguvu zisizo za lazima ambazo zimefanywa na vikosi vya usalama kukabiliana na waandamanaji. Amesema takriban watu 22 wameuawa na wengine 100 kujeruhiwa wakati wa maandamano hayo. Naye mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Volker Turk amesema ameshtushwa na jinsi vyombo vya ulinzi vilivyotumia nguvu kupambana na waandamanaji kwa kuwakamata, kuwapiga na kutumia risasi. Amevitaka vyombo vya ulinzi kujizuia na matumizi ya nguvu yasiyo lazima na kuachia waandamanaji walioshikiliwa. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Madagaskar imepinga idadi hiyo iliyotolewa na Umoja wa Mataifa na kudai kuwa ni uvumi na ya kupotosha.
Ni Halima Nyanza. Chuo Kikuu cha Rwanda kinakabiliwa na uhaba mkubwa wa mabweni kwa mwaka wa masomo nchini humo ukianza. Chuo hicho tawi la Huye, mji wa kusini mwa taifa hilo, kawaida hupokea wanafunzi 8,000, idadi ambayo itaongezeka hadi zaidi ya 10,000 mwaka huu wa masomo. Hii ni kutokana na mpango wa kuwapokea kwa wakati mmoja wanafunzi waliohitimu elimu ya sekondari kwa miaka miwili iliyopita. Wanafunzi wameathiriwa pakubwa na uamuzi huo kutokana na bei ya nyumba za kukodi katika mji huo kupanda maradufu, kama anavyoripoti hapa Ive Buchana.
Chuo kikuu cha Rwanda katika mji wa Huye kina wanafunzi zaidi ya 10,000, lakini kikiwa na uwezo wa kuwapa malazi wanafunzi wasiozidi 3,000. Hii imewafanya wanafunzi wengi waliokuwa wakiishi ndani ya chuo kikuu kutafuta vyumba vya kukodi katika mitaa tofauti ya mji wa Huye.
Nk'umukobwa ukiri mutoya kuba narabaga
Kama msichana mdogo, kuna tofauti kubwa kati ya kuwa shuleni na sasa kuishi nje. Kuna usalama wa kutosha shuleni, lakini hapa sisi wasichana tuko hatarini. Tunaweza kukabiliana na vishawishi au unyanyasaji wa kijinsia kwa urahisi. Kwa wasichana, tatizo kubwa zaidi ni wasiwasi wa usalama mdogo tunapoishi kwenye vyumba hivi vya ghetto.
kurusha muri ghetto.
Uongozi wa chuo cha Rwanda umekiri kuwa tatizo la uhaba wa mabweni katika chuo kikuu mjini Huye lipo, japo linatafutiwa ufumbuzi. Ignatius Kabagambe ni msemaji wa chuo kikuu cha Rwanda.
Ntabwo amacumbi
Mabweni ya chuo kikuu hayajawahi tosheleza wanafunzi wetu. Yapo na tuna mipango ya kuyaongeza, lakini mipango hiyo haiendani na mpango wetu wa elimu kwa walio wengi.
arahari, ndetse hahoraho ingamba zo kongera, ariko ukuri tubwizanya ni uko ingamba zo kuyagura akaba menshi ntabwo zigendana n'ingamba dufite zo abanyeshuri benshi bashoboka.
Ni wazi kwamba asilimia ya wale watakaokosa mabweni itaongezeka kwa sababu idadi ya wale ambao tutapokea chuoni pia itaongezeka.
Kwa kusikia tu kwamba chuo kikuu cha Huye kitapokea idadi kubwa ya wanafunzi mwaka huu, wamiliki wa nyumba za kupangisha waliongeza bei mara moja, jambo lililoathiri wanafunzi.
Nabaga mu nzu nishyura 15,000,
Nilikuwa nalipa franka 15,000 kwa nyumba ninayoishi, sasa nalipa franka 30,000. Nilikuwa siishi mabweni ya chuo kikuu, lakini imekuwa na athari kubwa kwetu sisi wanafunzi wanaoishi nje ya chuo kwa sababu kuna pengo kubwa la wanafunzi waliokuwa wakiishi chuoni baada ya mpango huo kuondolewa.
bikaza gukurwaho.
Sekta binafsi katika mji huu maarufu kwa shule nyingi na vyuo vikuu kadha wa kadha imetakiwa kuingilia kati ili fursa ya kupokea idadi kubwa ya wanafunzi isiwaponyoke. Gervais Butera ni mkuu wa sekta binafsi.
Tunajitahidi kutafuta malazi mengine ambayo yanaweza kusaidia kwa sasa ili watoto wasipate shida.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake Ive Buchana. Tunakwenda viwanjani na jeri nambari nitajua nitakupa ni ngapi, Florian Kaijage. Au chague mwenyewe jezi namba ngapi?
Asante sana. Asante sana Skola Kisanga. Tuanzie katika ligi ya mabingwa Ulaya ambako kuna michezo 9 hii leo. Miongoni mwa michezo ya kuvutia ni makamu bingwa msimu uliopita Internazionale Milan kumenyana na Slavia Prague ya Jamhuri ya Czech, mabingwa wa kihistoria Real Madrid kuwakabili Kairat ugenini, Liverpool kumenyana na miamba ya Uturuki Galatasaray na Chelsea kuikaribisha Benfica ya Ureno ya Jose Mourinho aliyeipa klabu hiyo ya England mataji matatu ya ligi kuu na kuwa kocha aliyefanikiwa zaidi klabuni hapo. Mara ya mwisho Mourinho alifukuzwa kazi darajani takriban miaka 10 iliyopita wakati wa msimu wa 2015-2016. Katika ligi kuu ya England usiku wa kuamkia hii leo umepigwa mchezo mmoja kati ya Everton na West Ham iliyo chini ya mkufunzi mpya Nuno Espirito Santo na kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Kocha Nuno alisema baada ya mchezo huo kuwa jambo muhimu ni wachezaji kuwa karibu zaidi na mashabiki wao ambao wakati wa mchezo huo wa ugenini walikuwa wakipiga makelele ya kushinikiza bodi kutimuliwa. West Ham ipo nafasi ya 19 na alama zake 4 baada ya kushuka dimbani mara 6. Matumaini ya Afrika Kusini kufuzu kwa fainali za soka la kombe la dunia mwakani huko Marekani, Canada na Mexico yamekuwa kisiki baada ya kupokwa alama 3 kwa kumchezesha mchezaji asiye halali dhidi ya Lesotho Machi mwaka huu. Teboho Mokoena mwenye umri wa miaka 28 alicheza katika ushindi wa Bafana Bafana wa magoli 2-0 kinyume cha kanuni akiwa na kadi 2 za manjano. Kutokana na hali hiyo, kamati ya nidhamu ya shirikisho la kandanda la kimataifa FIFA imeipa Lesotho ushindi wa magoli 3-0 na kuitoza Afrika Kusini dola za Marekani 12,500. Mchezaji bora nambari 1 wa tenis duniani kwa wanaume Carlos Alcaraz atamenyana na Taylor Fritz raia wa Marekani katika fainali ya mashindano ya wazi ya Japani baada ya kupambana na kumbwaga Casper Ruud jijini Tokyo kwenye nusu fainali. Alcaraz raia wa Hispania alijikuta yupo nyuma katika seti ya kwanza ikiwa ni mara kwanza kwake katika mashindano hayo, lakini alipiga moyo konde na kumshinda raia wa Norway kwa 3-6, 6-3 na 6-4.
Tukamilishe na tetesi kwamba mshambuliaji wa klabu ya Bournemouth ya England Antoine Semenyo mwenye umri wa miaka 25 anazivutia klabu za Tottenham, Manchester United, Manchester City na Aston Villa licha ya kusaini mkataba mpya hivi karibuni.
Ila Afrika bwana, yaani hatufiki mpaka tufike yani.
Hizo ndo dondoo za michezo asubuhi hii. Scholar Kisanga.
Asante Florian Kaijage. Matangazo haya ni AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais wa Marekani Donald Trump atangaza kuwa amani Mashariki ya Kati ipo karibuni kupatikana alipowasilisha mpango mpya wa kumaliza vita vya Gaza mbele ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Rais wa Madagascar atangaza kuvunja serikali yake baada ya siku kadhaa za maandamano yanayoongozwa na vijana nchini humo. Na leo ni siku ya mwisho wa mkataba wa ukuaji wa fursa kwa Afrika maarufu kama AGOA. Nini hatima ya kibiashara kwa nchi za Afrika zaidi ya 30 pamoja na Marekani? Tutaliangazia hilo na hii ni BBC. Na unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Hii ni AMKA na BBC. Mimi ni Scholar Kisanga. Ajira nyingi barani Afrika zipo mashakani wakati ambapo Marekani ipo katika mchakato wa kuamua kama itaongeza mkataba wa ukuaji na fursa kwa Afrika maarufu kama AGOA. Mkataba huo wa kibiashara uliodumu kwa miaka 25 unaruhusu zaidi ya nchi 30 za Afrika kusafirisha bidhaa Marekani bila ushuru, huku kuimarisha mabilioni ya dola katika mnyororo wa usambazaji kwa makampuni ya Marekani. Wakati leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa mkataba huu, hali ya sintofahamu inazidi kuenea viwandani na masokoni, kama anavyoripoti hapa Akisa Wandera.
Ni sauti za cherehani katika kiwanda cha nguo cha Shona mjini Nairobi kinachotegemea makubaliano yaliyopo umbali wa maelfu kadhaa. Kwa miongo miwili, AGOA imefungua masoko ya Marekani kwa ajili ya bidhaa za Kiafrika bila ushuru. Joan Wamboi ana umri wa miaka 29 na ni mama wa mtoto mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi hapa takriban miezi 6.
Sikuwa na pesa ya kuregister mtihani. Venye nilipata mshahara, nikaenda nikalipa shule, nikaweza kufanya hiyo mtihani na nikapita vizuri sana. Na ni kwa sababu ya hii kazi. Nina mtoto msichana. Tena nina madada wawili na mimi nasaidia pakubwa kulipa ni karo yao ya shule.
Kenya ilisafirisha nguo zenye thamani ya dola milioni 470 kwenda Marekani mwaka wa 2024, zikisaidia kutengeneza zaidi ya ajira 66,000 za moja kwa moja, ambapo robo tatu ya wafanyikazi hao ni wanawake. Lakini katika miezi iliyogubikwa na hali ya kuwa na mashaka, imepunguza utengenezwaji wa bidhaa. Kiwanda cha Shona kilichojengwa kuzalisha karibu kizio nusu milioni kwa mwezi kimekuwa kikifanya kazi kwa takriban theluthi moja tu ya uwezo wake, huku wanunuzi kutoka Marekani wakisita kununua bidhaa hizo.
Tuko na wasiwasi kiasi. Ikifanyika maybe ya kuwa AGOA imesimamisha milango yake kwetu, inamaanisha watu wetu wengi watakosa nafasi ya kazi. 40% ya watu wenye nimeajiri saa hii inamaanisha itabidi niwaachilie waende wakatafute kazi zingine.
Mamia ya wafanyakazi hao wanatengeneza nguo ambazo zitakwenda kwenye soko ya Marekani, lakini kwa sasa wanahofia kuwa kusitishwa kwa makubaliano ya AGOA huenda yakaathiri maisha yao na ya familia yao. Viongozi wa Afrika wamekuwa wakishinikiza Washington kuongeza muda wa AGOA, wakisisitiza hoja hiyo katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanyika wiki iliyopita.
An ideal situation would be the
Ingekuwa vizuri kama mkataba wa AGOA ungeongezewa muda wa takriban mwaka mmoja au miwili ili baadhi ya mbinu za mpito ziweze kuwekwa. Pia tunatambua kwamba mjadala huu wote kuhusu kumalizika kwa AGOA unakuja wakati ambapo kuna changamoto kidogo za ushuru ambazo pia zimesababisha kutokuwa na uhakika sokoni. Tuna wasiwasi jinsi vile benki kwa mfano ambazo zinatoa fedha kwa sekta kama hii kwa kawaida zitakavyokuwa na hofu pale zitakapokuwa hazijui hali ya kesho.
how tomorrow looks like.
Huku mustakabali wa AGOA ukiwa haufahamiki, maisha ya maelfu ya wafanyakazi wa Afrika yapo hatarini. Akisa Wandera, BBC, Nairobi.
Nam ni Akisa Wandera huyo akiangazia kuhusiana na mkataba wa biashara uliodumu zaidi ya miaka 25 kuruhusu mataifa 30 ya Afrika kusafirisha bidhaa bila ushuru kwenda Marekani na ukijiingizia mabilioni ya dola. Lakini la kujiuliza, hatma nchi hizi za Afrika ambazo zimekuwa zikinufaika na mkataba huu wa AGOA ni nini na kwa nini unasuasua sasa ikilinganishwa na miaka ya nyuma? Nimezungumza na Adrian Njau kutoka Baraza la Biashara Afrika Mashariki EABC na mtaalamu wa masuala ya uchumi Beatrice Kimaro kutoka Tanzania, na hapa anaanza kuelezea mkataba huo wa AGOA.
AGOA ni mpango wa upendeleo wa ushuru uliokuwepo kati ya taifa la Marekani na baadhi ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Tangu mwaka ile ya miaka ile ya 2000 kupitia AGOA yako mataifa ambayo yamenufaika. Ukiangalia na bidhaa ambazo zilizokuwa zinapata mnufaiko wa kupitia huu mkataba wa AGOA ni pamoja na mazao kwa maana ya kilimo, vipuri vya magari, pia utakumbuka ilikuwepo pia na masuala kama ya madini. Bidhaa zilikuwa zinaingia Marekani bila kutozwa kodi au tozo yoyote.
Nam, asante sana Beatrice Kimaro. Adrian Njau, mkataba huu unamalizika wa AGOA. Sasa la kujiuliza, inamaanisha nini kwa wafanyabiashara kutoka bara Afrika ambao wamekuwa wakiuza zaidi bidhaa zao kwenda Marekani, lakini pia na ule walau ule ushuru ambao ulikuwa umepatikana msamaha na ule msamaha ambao walikuwa wanapata?
Kuisha kwa mkataba huu nafikiri kunaleta changamoto moja. Kwanza ni ile kwamba tutaweza kuhusisha tena, utarenew. Kama hautahusishwa tena upya, nafikiri kutakuwa na changamoto kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanauza bidhaa kupitia mkataba huu, maana walikuwa hawatozi ushuru wa forodha. Na kama tunavyoona Marekani kwenye ule mwezi wa Machi, baadhi ya nchi zilianza kutozwa ushuru wa forodha wa 10%. Kwa hiyo bidhaa ile itakuwa labda inakuwa ni gharama zaidi kulinganisha na mwanzo. Huenda pia ikaleta changamoto ya ajira kwa wale ambao walikuwa wanafanya kwenye hivi viwanda, maana wengine labda wanaweza kuamua kupunguza wafanyakazi, kupunguza bidhaa ambazo walikuwa wanazalisha, na hii itakuwa pia ni changamoto kwa nchi za Afrika ambazo zilikuwa zinategemea soko hili, maana hawatakuwa wakipata ile foreign exchange ambao walikuwa wakipata kwa wakati huo wakitumia hili soko.
Beatrice Kimaro, tumesikia hapa ni wazi kwamba mataifa bara Afrika yaliyoingia mkataba huu na Marekani wa AGOA, ikiwa hautahuishwa tena kwa mara nyingine, mataifa haya yataathirika. Lakini tuangalie soko la Marekani nalo litaathirika vipi sasa kuhusiana na kupokea ama kupata bidhaa kutoka barani Afrika?
Kutakuwa na tofauti ile ya bei. Kuwa na mauzo yale ya AGOA ni ndogo katika mzigo wa jumla wanapokuwa wanaagiza hasa mataifa ya Marekani, lakini zile bei za rejareja hasa za kitaifa haziwezi kuruka sana. Kwa hiyo akiwa ananunua mwananchi mmoja mmoja wa Marekani ni tofauti na ikiwa ananunua Marekani kama taifa. Kwa hiyo huu uhaba wa muda wa hizi bidhaa kule Marekani zitakuwa tu ni za muda mfupi, kwa sababu Marekani haitegemei Afrika peke yake kwenye usambazaji na uuzaji au ununuzi wa bidhaa kule Marekani. Utakumbuka wakati Trump anatoa hizi sera mpya za American First au Marekani kwanza mwezi ule wa 4, na kuleta tozo kwa nchi kama China na mataifa mengine kuiwekea ushuru mkubwa sana. Miongoni mwa sababu alizosema ni kwamba kulikuwa kuna utofauti wa bei, kwa maana ya kwamba Marekani ilikuwa inanunua zaidi nje kuliko ilivyokuwa inauza. Ukiangalia nani alikuwa ananufaika, unaona kabisa mnufaika mkubwa alikuwa ni ile nchi inayomuuzia Marekani na sio Marekani anakonunua. Na sasa yuko na mpango wa kuhakikisha kwamba anavisaidia sana na kuimarisha sana viwanda vya ndani kuliko viwanda vya nje. Lakini pia utaangalia pia ziko athari kama za biashara za pande zote mbili.
Adrian, nini kiko nyuma ya hili swali ambalo wengi wanajiuliza? Je, utarejeshwa tena, utasajiliwa tena, watahuisha tena? Kwa nini imekuwa ni vigumu kwa wakati huu kufikiwa kwa makubaliano katika mkataba huu tena?
Kwa siasa za Marekani ni siasa hii mpya ambayo tunaweza kusema sera mpya ya Trump. Japokuwa maamuzi ya kuhusisha huu mkataba nafikiri yapo kwenye bunge la Congress, na inavyoonekana labda wabunge wote wa pande mbili huenda wangependa huu mkataba uishwe, lakini sasa mwenye maamuzi makubwa na ya mwisho utagundua kwamba ni rais ambaye yuko madarakani. Kwa kuangalia hizi sera zake, ni zile sera tunasema kwa kimombo ni reciprocal, kwamba anataka akikupa kitu na wewe umempa kitu. Kwa hiyo hii mikataba ambayo inakuwa ni ya upande mmoja, nafikiri kwenye utawala huu wa Trump sio mikataba anayoipenda sana. Anapenda yeye akitoa labda amekupa kwamba Unafuu fulani na wewe uwe umetoa kitu fulani. Kwa Afrika tunabidi pia tuangalie kama tumekuwa na mkataba hii kwa miaka 25 ambapo nchi moja inaweza kaamua kuwepo kwa mkataba huo au kuuondoa, na wewe huna maamuzi kuhusu swala hilo zaidi ya kwenda tu kushawishi kwamba tunaomba tu renew. Ni changamoto kubwa sana kwa nchi za Afrika. Na pia kitu kingine kwa mfano nchi za Afrika Mashariki, utagundua sio zote kwa sasa hivi zinafaidika na huu mkataba. Utakumbuka Uganda mwaka jana Januari waliondolewa kufaidi, Burundi waliondolewa miaka mingi kidogo iliyopita, Jamhuri ya Sudani ya Kusini nao hawafaidiki, Somalia hawafaidiki. Kwa hiyo pia kwa nchi za Afrika Mashariki utagundua kwamba hazijawa na msimamo wa pamoja sana kuhusu ni kitu gani kinatakiwa kufuata. Kwa hiyo ni swala la huko Marekani kuamua, especially Congress, lakini pia Congress wanaangalia kwa kiasi kikubwa rais aliyeko madarakani sera yake ni.
Nam, shukrani sana Adrian Njau. Beatrice Kimaro, namaliza na wewe. Ikiwa sasa pengine mkataba huu hautarejeshwa tena ama hautahuishwa, unadhani ni wakati sasa tuone masoko ya Uchina na bara Ulaya yakiweza kuziba pengo hili kwa mataifa ya Afrika yaliokuwa yakitegemea AGOA?
Sioni sana kama yanaweza yakaziba hilo pengo la Marekani, kwa maana ya kwamba ukiangalia huu Umoja wa Ulaya, nchi nyingi ziko na kanuni zake za asili, kwa maana ya zile tunaziita rules of origin. Pia masharti yao na viwango vyao ni magumu ikilinganishwa na yale ambayo yalikuwa Marekani. Ukiangalia kwa nchi kama China yenyewe imeongeza upatikanaji wa ushuru wa sifuri, hususan kwa nchi ambazo zinaitwa less developed countries, ziko huku chini ya jangwa la Sahara, lakini pia inatia nia katika masuala mazima ya uwekezaji. Tunamuona Mchina akifanya sana miundombinu, lakini pia mahitaji ya ndani ya China zaidi anaitizama zaidi kuliko ambavyo anatizama mahitaji yanayopatikana kwenye nchi za Afrika. Ziko bidhaa ghafi au mali ghafi pamoja na nishati ambayo China ananufaika nayo sana kupitia soko lake la Afrika. Kwa hiyo anaweza akatoa kwa njia moja ama nyingine. Hii hatuwezi kusema kama ni jambo ambalo Afrika anatakiwa alitegemee sana. Kwa nini? Kwa sababu Afrika inatakiwa kujikita zaidi kwenye yale makubaliano yake walioweka kupitia lile soko la pamoja. Wanakuwa na soko lao la pamoja ambalo linategemea uzalishaji na uuzaji wa watu ambao wanapatikana kwenye bara hili la Afrika bila kutegemea mataifa haya yaliyoendelea, kwa sababu kila siku yanakuja na makubaliano yao mapya na yanakuja na utaratibu pia ambayo ni mpya, na saa nyingine hata Afrika unakuta haijajiandaa. Nadhani hii inaweza ikasaidia sana, na hata sasa tumeona tayari biashara zinazopatikana ndani ya Afrika kwa maana ya intra-African trade. Kwa hiyo Afrika inatakiwa ijikite sana kwenye kuhakikisha kwamba linazalisha pamoja na linauza kwa kutegemea soko lao wao wenyewe bila kutegemea mataifa haya ambayo yameendelea.
Na hilo litawezekana vipi? Pengine ni jambo la kusubiri. Ni Beatrice Kimaro huyo, mtaalamu wa maswala ya uchumi, lakini pia na Adrian Njau kutoka Baraza la Biashara Afrika Mashariki EABC. Unaweza ukatembelea tovuti yetu na taarifa mbalimbali ikiwemo hii hapa, jinsi ya kutunza moyo wako uwe na afya, wewe tulia moyo. Lakini jinsi sindano za kupunguza uzito zimegeuka kuwa swala la matajiri. Taarifa hiyo na nyingine nyingi tovuti yetu ya bbc.com kwa juu Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, asante kwa kuambatana nami katika matangazo haya. Yamesimamiwa na Martha Saranga, fundi mitambo Esther Luambano, mhariri wake ni Halima Nyanza. Saa 12:30 jioni, matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia. Kwa sasa nakuambia kwa heri na asubuhi njema.